Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Matiko, jiandae Omari Sakombo, jiandae Dr. Alice Karungi Kaijage.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kuweza kunipatia nafasi kuchangia kwenye hotuba ya bajeti ya Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Mheshimiwa Naibu Spika, nina hoja kadhaa kama nne hivi, lakini nitaenda kuzichangia kwa kadri nitakavyoweza. Mheshimiwa Naibu Spika, taifa lolote lile ili liweze kuendelea lazima liwe na usimamizi madhubuti wa rasilimali watu kuhakikisha kwamba wanatenda kazi kwa ufanisi ili kuweza kuleta tija. Mheshimiwa Naibu Spika, hata waziri wakati anawakilisha hapa ameonyesha bayana kwamba tukiwa na rasilimali watu za kutosha, basi uchumi wa nchi yetu utasonga kwenda kwenye uchumi wa kati. Mheshimiwa Naibu Spika, tumekuwa kama taifa kwa kweli tukishuhudia wimbi kubwa la upungufu wa rasilimali watu. Maana kusipokuwa na rasilimali watu wa kutosha, wenye uwezo, wenye weledi, waadilifu, tutaendelea kushuhudia utolewaji hafifu wa huduma za kijamii, ubadhirifu wa fedha za umma na mengine. Mheshimiwa Spika, Wizara ya Utumishi, Menejimenti ya Utumishi wa Umma ndio wana mamlaka yote ya kutoa vibali na kuhakikisha kwamba Watanzania wenye sifa wanaajiriwa ili kuwepo na ufanisi kwenye taasisi zetu. Nitaenda kuainisha upungufu uliopo Mheshimiwa Spika, hasa kwenye sekta ya afya, sekta ya elimu na serikali kuu. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, upungufu wa rasilimali watu kwenye sekta ya afya ni mkubwa sana. Watanzania sasa hivi tupo milioni 61 na laki saba na kitu kwa mujibu wa sensa ambayo imepita. Tuna upungufu wa zaidi ya wafanyakazi 82,000 kwenye sekta ya afya. Na Mheshimiwa Naibu Spika, nikawa napitia ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo imeainisha ya mwaka 2020 peji 134, anasema kuongezeka kwa watumishi wa sekta ya afya kutoka 86,000 mwaka 2015 kufikia 100,000 mwaka 2020, ambapo tumeongeza watumishi 18,000. Yaani kwa miaka mitano kama taifa, na upungufu tulionao kabisa, mnaona is a statement kuweka kwenye ilani ya uchaguzi kwamba mmeweza kuajiri watu 18,000. Kwa maana nyingine, tangu tupate uhuru mnaandika mmeajiri watu 100,000 kwa sekta ya afya. Kweli tuko milioni 61. If you take the ratio hapo, ina maana mtumishi wa afya bila kujali kategori alionayo, mtumishi mmoja wa afya anatakiwa kuhudumia Watanzania 600,000. Are we serious? Alafu tegemee tu na Watanzania ambao watahudumiwa wawe na afya njema, wafanye kazi ya utendaji kwenye uchumi wa nchi, kuweza kuchechemua uchumi wa nchi yetu. We are not serious. Na mimi naona kwa sababu hata wizara zikija hapa zinasema kuweza kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, wanakuwa wamewekwa kwenye comfort zone. Sasa ukiwekewa kama uajiri watu 18,000, watu 20,000, watu 30,000 kwa miaka mitano, tayari wamekuwa kwenye comfort zone. Ndio maana hata wakiomba vibali vya kuajiri uta relax tu. Ukiangalia ilani yenyewe imekupa idadi ndogo ya watu. Hatuwezi kufika. Mheshimiwa Naibu Spika, ukija kwenye sekta ya afya, sekta ya elimu, ndio kabisa mpango wa maendeleo mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa mwaka 2021 2022 mpaka 2025 2026 umesema kabisa kwenye sekta ya elimu shule za msingi.
Taarifa. Taarifa. Taarifa.
Taarifa.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, nataka kumpa taarifa muongeaji. Kwanza nimpongeze kwa kuisoma ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tumegundua kwamba anaisoma na anaielewa vizuri, lakini nimwambie tu tulishaajiri 7,000 na sasa hivi tumetangaza 21. Kwa hiyo tumeshaipita ilani na tunaendelea kuajiri.
Mheshimiwa Matiko, taarifa.
Nicheke kidogo.
Ninavyokuwa na hapa hapa napewa ilani ya Chama cha Mapinduzi kama nyenzo kuhakikisha serikali iliyopo madarakani na chama ambacho kimepewa madaraka na wananchi wanatekeleza na kuleta maendeleo kwa Tanzania. Sasa dada yangu Munde, wewe unasoma kwa kina, unachukua na figa zingine unalinganisha. Ukiangalia upungufu wa wafanyakazi kwenye sekta ya afya na elimu ni zaidi ya 223,000. Unazungumzia kwa ajili ya 7,000, unaajiri 20,000 kweli? Tutachukua miaka mingapi kuweza kuajiri hao wote wakati watu wanakuwa? Yaani leo miaka 62 ya uhuru medokumenti hapa watu 100,000. Ingetaka tukae chini. Mheshimiwa Naibu Spika, ngoja niendelee. Mheshimiwa Naibu Spika, wamesema kwa elimu shule ya msingi ratio ya mwalimu mmoja wanafunzi 50, mpango wa tatu wa maendeleo. Kwa sekondari ratio ya mwalimu mmoja ifundishe uwiano wanafunzi walau 20. Lakini ukiangalia jinsi tunavyotoa ajira hizi 21, na ambapo nashukuru kwenye elimu sasa hivi. Miaka ile miaka mitano nimepitia hapa hamkuajiri kabisa kwenye sekta ya elimu. Sasa hivi wale umetangaza hivi 21 na 200, 13 kwenye elimu. Lakini bado ukiangalia upungufu tulionao kwenye sekta ya elimu ambao ni 223,000, ukiangalia uwiano ina maana unazungumzia shule ya msingi on average ni kwamba mwanafunzi mwalimu mmoja wanafunzi 100,000, amini wanafunzi 100, 120, na kuna zingine mpaka 200, 300. Maana unakuta shule ina wanafunzi 1000, wanafunzi 2000, walimu watatu, walimu wanne. Sasa ukiangalia hiyo ratio ni mwalimu mmoja wanafunzi 400. Tutafika kweli? Yaani leo tutegemea wanafunzi wa umma, shule za umma wafaulu kama binafsi? We'll be joking. Yaani leo utegemee mwanafunzi wa shule ya umma afaulu, anapewa mtihani wa kujipima sawa na anaopewa Nikolo wangu. Never on earth. Hatuwatendei haki Watanzania hawa. Tujitoe tuajiri kama taifa, kama ambavyo tunatoa matilioni kujenga barabara na mambo mengine, tuwekeze kwenye rasilimali watu. Tanzania ndio nchi pekee ambayo iko nyuma, inaenda sio sayansi ipi inaenda, sio hata inaenda sayansi ipi ya kutothamini
Taarifa.
Taarifa.
rasilimali watu. Mheshimiwa Spika, muda wangu lini?
Mheshimiwa Matiko, kaa taarifa.
Taarifa. Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa nadhani Mheshimiwa mbunge anaposimama angepongeza juhudi za serikali ya awamu ya sita ambazo zimejionyesha katika kushughulikia tatizo la rasilimali watu nchini. Na nachotaka kumwambia ni kwamba utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ni utekelezaji wa miaka 5. Hapa tulipofika ni kama tunaelekea tu nusu ya safari. Lakini hata hivyo ameona juhudi nyingine tofauti tofauti za kuhakikisha kwamba tatizo la rasilimali watu nchini linatatuliwa, ikiwa ni pamoja na kuanzisha mfumo wa kufanya tafiti na kuangalia uwiano mzima wa watumishi tulionao ili waweze kutoa.
Hebu upande huu kaeni kimya. Upande huu kaeni kimya. Wewe mnakataa maamuzi ya kiti. Kwa hiyo unakataa maamuzi ya kiti, Esther Bulaya. Nikusomee kanuni ya kupinga maamuzi ya kiti? Kaa kimya. Kaa kimya. Usilete mambo kujua mundani. Kwanza huna unachokijua. Wala usinijibu mimi. Nikusomea kanuni hapa utatoka utarudi tena mpaka miaka mitatu. Mheshimiwa Waziri, endelea.
Mheshimiwa Naibu Spika, na ndio maana commitment ya serikali yetu kuhakikisha inatatua tatizo la watumishi imeanzisha mfumo wa HR assessment, Human Resource Assessment, ili kujua ukubwa wa tatizo na kupitia ajira na mikakati mingine tuweze kutatua tatizo hilo. Kwa hiyo serikali haijakaa kimya, imefanya juhudi kubwa na itaendelea kutekeleza mipango mbalimbali kutatua tatizo hilo. Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante Mheshimiwa Matiko.
Mheshimiwa Spika, sipokee taarifa yake. Hapa tupo wabunge tunaishauri serikali, mchukue mawazo yetu myafanyie kazi, muweze kuboresha hapo mlipo, make mnajikongoja, muende kwa kasi. Rasilimali watu ndio kitu muhimu cha kuchechemua uchumi wa nchi, mtajenga miundombinu. Na hapa kwenye ripoti ya CAG ameainisha hapa kwamba amepitia kaona kwenye halmashauri 16 kuna vituo vya afya Kuna zahanati zimekamilika za shilingi bilioni 4.93 zimeshindwa kufanya kazi kwa sababu ya upungufu wa watumishi wa umma hawapo. Then tuna advise, tunasimama kupoteza muda. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, mfano mwaka wa fedha
Taarifa. Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Taarifa.
2021 2022.
Mwenyekiti kamati inahusika, taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimpe taarifa Mheshimiwa mchangiaji kwamba ni kweli kuna upungufu wa watumishi wa sekta ya afya na elimu, lakini upungufu umeonekana kutokana na kuongezeka kwa ujenzi wa shule za msingi, ujenzi wa vituo vya afya, ujenzi wa zahanati. Ujenzi wa vituo hivi vimekwenda kuonyesha upungufu wa watumishi. Na sisi Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kama bunge, ukipitia taarifa ya kamati ya huduma na maendeleo ya jamii, na yeye mbunge akiwa mojawapo, tulipitisha maagizo ya kuiomba serikali iongeze wafanyakazi na serikali imetekeleza na hayo yanafanyika. Naomba kumpa taarifa ya Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa Matiko.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, tunafurahi sana majengo kujengwa, lakini inaonyesha unakuwa hamna mpango, kwa sababu unajua ukijenga majengo lazima yaende sambamba na kuajiri rasilimali watu. Hatuwezi kujenga majengo tunaacha popo wanakaa afu tunakaa tuna relax hapa wakati hela za umma zinatumika kule. Mheshimiwa Naibu Spika, lazima tuwe na value for money. Mheshimiwa Naibu Spika, mathalani mwaka 2021/22 tu tuliidhinisha bajeti ya kuajiri watumishi 10,000 kwenye serikali kuu, watumishi 10,800. Vibali viliomba vya watumishi 20,000 lakini vikaidhinishwa 7,000 tu. Na bajeti tumepitisha hapa watumishi wote. Kwa unaona hawatoi uzito kwenye kuhakikisha kuna rasilimali watu. Niame hapo, maana watu viti havitulii. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna ukaimishaji wa watumishi wa umma kinyume cha sheria na kanuni ambazo zinasema usizidi miezi 6. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa ripoti ya CAG kuna watumishi 258 kwenye taasisi 40 tu walizopitia wanakaimishwa nafasi kwa kati ya muda wa miezi 6 mpaka 108. Yaani unamkaimisha mtu kwa miezi 108. You are saying about 9 years. Hujamuona kama ana sifa ili umthibitishe au mfanyakazi kamili, na kama hana sifa mweke pembeni mteue mwingine. Hivi mimi ukinikaimisha kwa miaka 9, kwanza nakuwa hata sina sifa, yani siwezi kufanya kwa ufanisi kwa sababu sina mamlaka kamili. Umenikaimisha tu. Kwanza pia unanipa majukumu mengi na nafasi kangu kengine na huku umenikaimisha. Miaka 9 unamkaimisha mtu. Miaka 9. Mheshimiwa Naibu Spika, hii si sawa. Mheshimiwa Naibu Spika,
Asante. Kengele ya pili.
kengele ya kwanza hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, dakika 2 wamesimama wengi sana, dakika 2.
Mheshimiwa Omar Issa Kombo.
Tunalisaidia taifa hapa.
Mheshimiwa
Mheshimiwa, ni wakati
Dakika
Omar Issa
wangu sasa,
2 Mheshimiwa
Kombo.
unatumia muda wangu Mheshimiwa Esther.
Naibu Spika.
Mheshimiwa Omar Issa Kombo, Dr. Alice Kaijage,